Magavana linafika tamati hii leo katika kaunti ya Makueni. Kauli mbiu ya kongamano la mwaka huu imekuwa mbinu za kukabidhiana ama kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Rais Uhuru Kenyatta alihutubia magavana na washikadau wengine alipofungua kongamano hilo. Waris Kimathi na taarifa hiyo kwa kina.
Rais Kenyatta alifungua kongamano hilo kwa njia ya mtandaoni siku ya Jumatano kutoka Afrika Kusini. Kongamano hilo la saba la magavana ndilo kongamano la mwisho la ugatuzi kufanyika chini ya serikali ya Rais Kenyatta. Kenya ndiyo nchi ya kwanza Afrika kuhusika katika mazungumzo ya kiwango cha juu kuhusu mabadiliko ya tabia nchi baada ya kongamano la kimataifa la Glasgow lililokamilika mapema mwezi huu. Katika hotuba yake, Rais Kenyatta alikiri kuwa mabadiliko ya hivi karibuni ya tabia nchi yamepelekea kupotea kwa asilimia 3 ya mapato ya ndani kwa ndani kila mwaka. Rais alisema kuwa katika miaka 3 iliyopita, Kenya imeshuhudia majanga mazito yanayotokana na mabadiliko ya tabia nchi, ikiwemo shambulizi mbaya zaidi la nzige katika kipindi cha miaka 25. Zaidi, Kenyatta alitaja mabadiliko mengine ikiwemo kuongezeka kwa viwango vya maji katika maziwa ya Bonde la Ufa na Ziwa Victoria kama ishara za mabadiliko hayo ya tabia nchi. Rais aliwaambia waliokuwepo kuwa serikali yake imewekeza rasilimali katika vita dhidi ya athari za mabadiliko ya tabia nchi, mengi ambayo yamewaacha mamilioni ya Wakenya bila chakula cha kutosha. Rais Kenyatta alisema serikali kupitia Wizara ya Mazingira imetoa mbegu zinazofikia milioni 42.5 za miti inayohitajika kupandwa ili kufikia lengo la kuwa na asilimia 10 ya ardhi nchini ikiwa ni misitu. Zaidi ya hayo, Kenya inategemea kupokea fedha zaidi kutoka kwa mataifa mengine na jamii ya kimataifa kutokana na ahadi zilizowekwa katika kongamano la COP26 jijini Glasgow, Scotland mwezi jana. Viongozi wengine waliohudhuria ikiwemo Waziri Fred Matiang'i wa usalama wa ndani walisisitiza